E bana, vipi? Walisema tutategea sana, tutangoja sana tuone wakiachana, na basi tumechill sana. Sisi kama fans tumekaa tu chini tukatulia tukarelax mazee, tukaziweka roho zetu tulifuni bana, tuone hii mapenzi, tuone walimu wa mapenzi, walimu wa mapenzi hawa basi walikuwa ni Zuchu na Diamond Platnumz. Hivi stories zinazotambaa mitandaoni kwamba Zuchu sasa hivi anajitambulisha kuwa yeye ni single lady, na anashindwa kwa nini majamaa wamuulizi mambo vipi, mambo aje, yani hakuna mtu anamuuliza kama ana mchumba yani. Stories zinazoshika siku hizi ni kwamba Diamond Platnumz ameanza kumwacha mpenziwe huyu Zuchu ambaye alikuwa ametoa kibao mtasubiri sana. Inaonekana kwamba Zuchu aliweza kufuta kila picha aliyokuwa amepiga naye mpenziwe huyu Diamond Platnumz katika mitandao yote ya kijamii pale Instagram, Facebook, yani kila mahali, Twitter alikuwa amepost na huo msee huyo, yani mbabaz wake, yani boss wake, kunradhi, basi alikuwa boss wake japo kuwa alikuwa mpenziwe. Akafuta kila kitu, kila picha, ishara kwamba sasa wako pamoja tena. Hatujafahamu kwamba ni Chasing Clout ama ni story ya kweli, japo ya Harmonize ilianza hivyo na basi ishatulia na ikafahamika kwamba Diamond Harmonize hayuko tena na Kajala. Hivyo basi ya Diamond hivyo hivyo tu inasonga na hivyo itakavyokuwa. Zuchu ako single na basi yupo soko, yupo soko anatafuta mchumba. Guess what? Diamond Platnumz atakuwa na mtafuta mchumba mpya hivi karibuni. Kumbuka kwamba wanaume hawabahatishangi na kumbuka kwamba yeye ni msanii. Hivi karibuni labda ashapata mchumba mpya hivi karibuni, hivyo itakuwa nafahamu. Kumbuka kwamba ndani ya BenKaka Media utakuwa unapata mambo haya kwa ufasaha kabisa. Hivyo kama hujasubscribe, tafadhali nakusihi ukaje kusubscribe posa unaopakia mambo haya ukiwa unayajua na kuyafahamu haraka haraka hivi pasavyo. Zuchu alikuwa anaonelea kwamba ili ni penzi ama humba bado itazidi kunawiri na kukaa sana, kwa vile alikuwa anasikiza vile Diamond Platnumz ama mmeo kwa wakati ule alivyokuwa anamupa promises ambazo zilikuanga kali sana kwamba atamjengea majumba makubwa sana na atampa chochote anachotaka. Lakini hivi karibuni mwanadada huyu sijui kafanyiwa nini, ama katiba kasoma na mwingine, lakini tujui itakuja kufahamu baadaye. Hivi kaposti katika mtandao wake wa Insta story ama Instagram kwamba yupo single na hataki tena kumwona yeyote anamtaka katika bullshit ya huyo mjinga, yani katika story ya huyo bullshit, yani bullshit alikuwa na maisha ya Diamond Platnumz na kumaanisha yani hawana furaha kwa kila mmoja. Baada ya story kutamba hivi sana mitandaoni, Diamond amekuja kubaini kwamba yeye na Zuchu ni kama ndugu, yani Zuchu ni kama dada yake. Hivyo basi hawako katika uhusiano, lakini basi sisi kama mafans tunaelewa hivyo ilivyo. Basi tukutane tena kubaini ukweli wa mambo, hatujui ni kiki ama ni vipi, lakini tutakuja kubaini ukweli wa mambo hivi tu karibuni.
Hivyo basi mpenzi mtazamaji wa BenKaka Media, na kusihi kama huja subscribe ukaweze kusubscribe, ndiposa tunapopakia video mpya ukaweze kufahamishwa na kupata uhondo pindi tu tunapoupakia. Nakupenda sana, Mungu akubariki.